Pengine umeshuhudia vituko kama hivi haswa kwenye barabara kuu kama ile ya Mlolongo inayoelekea Mombasa. Malori kupenya ili kuingia kwenye barabara hiyo, ila jinsi wanajiingiza kwenye njia kuu huacha wengi vinywa wazi. Ni barabara iliyokarabatiwa kuweza kuwapa nafasi madereva wa malori na wale wa magari madogo kupishana, haswa kupitia barabara ya kando inayowezesha wakazi wa mitaa kama vile Syokimau kuweza kuifikia mitaa hiyo. Lakini peleleza jinsi madereva hao wanavyobuni sheria zao ili kuwafaa wao.
They should try to march in to the moving traffic in a very careful manner and even try to turn more downstream rather than just cutting across at 90 degrees across the moving traffic, because that will encourage accidents.
Kulingana na mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu, madereva hawapaswi kusingizia ukarabati ili kuvunja sheria, huku ikitarajia kutengeneza barabara zitakazowezesha madereva kugeuza na kuingilia barabara kuu ya Nairobi na Mombasa kwa umbali wa mita 600.
This is a road we have not yet finished. Signage is not in place. Road marking is not in place. We are yet to finish the turning points between the two carriageways.
Watoto wa shule nao pia wamejipata matatani ikiwa lazimu kuvuka kwenye barabara kuu bila kuwepo kwa vivukio madhubuti kwa matumizi yao. Fauka ya hayo, imedhihirika kuwa mafunzo waliopewa madereva wa humu nchini, haswa wale wa matatu, haizingatii kuwa ukarabati wa barabara za kisasa na miundo yake ni ya kipekee, hivyo basi kuchangia ongezeko la ajali za barabarani. Upanuzi wa barabara umekuwa habari njema kwa madereva wengi humu nchini. Hata hivyo, huenda ikabidi madereva hawa kujisajili upya ili kujifahamisha na sheria za barabara hizi. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.